Hajaanza kufanya video mimi kwangu, kafanya video nyingi na za waimbaji wazuri wakubwa ambao wako katika nchi yetu ya Tanzania. Mmojawapo ni nani? Ni ndugu yangu Christopher Mwahangila. Wimbo ule ambao unauona sasa hivi amevaa gwanda la jeshi. Huo ndio wimbo akaufanya yeye. Umeona video ilivyo ni nzuri sana. Kwa hiyo weka imani, naamini ya kwamba hapa sasa umepata vitu ambapo atakufanyia video nzuri sana. Na nadhani kwamba bei zake ni rahisi sana kwa sababu na yeye amechukua kama wito, ana wito. Alafu isitoshe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtumishi sio kwamba ni mtu tu ambaye anajua kushika kamera kufanya hivi, ni mtumishi wa Bwana. Amejaa neno la Mungu. Kwa hiyo katika ufanisi mzuri wa kufanya hiyo gospel ende katika ufanisi mzuri, haina masuala bongo flava, haijachanganywa. Huyu mtumishi amejaa neno. Hapa limejaa neno, analijua neno sana. Kwa hiyo video yako ataipeleka katika ulimwengu wa roho. Hata kama wewe utakuja katika mwili, atakuvinjua zaidi. Unajua kuna madirector ambao unaweza ukawafuata, mwisho wa siku wanakupeleka kushuti katika mfumo wa kibongo flava. Nyimbo nyingi zimefeli kwa sababu ya madirector. Umeelewa vizuri? Director anakuambia vaa hivi, jipodoe sana, jifanyie. Kwa hiyo nyimbo inapoteza uhalisia. Huyu mtumishi anajua neno. Kwa hiyo unapokuja anakuchengisha, anakuweka kwenye njia sahihi. Labda wewe tu uwe mbishi kama hutaki kufanya vizuri. Lakini kwa director huyu na imani ya kwamba nimefanya naye kazi mpaka mimi naamini ya kwamba ni mtu mzuri. Mimi nimemruhusu kumsikiliza hata hapo unavyoona na hivi vitu unavyoiona ni mawazo yake. Karibu sana kwenye kampuni hii, karibu sana tushare wote, tulisukume gurudumu kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Parapanda ya Bwana inakuja, ikaribu sana. Majira ambayo usiyoyajua, Biblia inasema ni kama mwizi ajavyo kuvunja nyumba yako, na ndivyo Kristo atakavyokuja.